Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ikhwani fillah, darsa yetu ya leo baada alfajr tutakuwa ni kuangazia mambo ambayo mja wa Mwenyezi Mungu aliyefanya ibada ya itikaf atakana atekeleze, na ni wasia kwa wale ambao walifanya ibada ya itikaf katika mwezi huu wa Ramadhani. Hapo awali tulieleza itikaf ni nini. Tulisema itikafu luzumu almasjidi litaa, mtu kulazimu ndani ya msikiti, kubakia ndani ya msikiti na hatoki, si kwa lengo lingine, kwa lengo la kufanya taa, kuswali, kufunga, kuleta dhikr, kusoma Qur'an. Na tukataja kwamba itikaf imetajwa katika Qur'an mara mbili. Mathalan, aya ya kwanza, aya ya Mwenyezi Mungu asema wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Na pia Mwenyezi Mungu akimwambia Nabii Ibrahim na Ismail waisafishe nyumba yake, tahira baiti litaifina wal akifina waruk'i sujud. Ikiwa ibada ya itikafu imetajwa katika Qur'an, pia katika Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeelezwa na masahaba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr, inapoingia 10 ya mwisho, alikuwa ni mwenye kulazimu msikiti, kama vile tulivyofanya tumehuisha sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila nikatoa tambihi nikasema baadhi ya wasomi wako na maoni ya kwamba al-i'tikaf, ibada ya i'tikaf ni hasa katika misikiti mitatu tukufu: Al-Haram al-Makki, Masjid al-Haram, Masjid al-Nabawi na Masjid al-Aqsa. Hao wasomi wanaona ya kwamba huwezi kufanya itikaf ila katika hizi misikiti tatu, lakini si kauli yenye nguvu. Kauli yenye nguvu ni msikiti yoyote ambayo watu wanaswali swala ya Ijumaa waweza kufanya itikaf. Na faida ya itikaf ni kubwa, na mtu anapoamua ya kwamba sitaki kufanya dhambi, nitakaa ndani ya msikiti, bali anasema wacha hata kufanya dhambi, hata mambo ya dunia pia sitaki, wacha nipatie muda huu Mwenyezi Mungu, nifanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda. Basi ujue mja kama huyu katika hali kama hii anakuwa katika khairi kubwa na mwisho wake atafaulu. Mwenyezi Mungu asema, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Huwezi kupata hasara ukitaka kumridhisha Mwenyezi Mungu, daima utafaulu. Tena kufaulu kwako si ndogo, fawzan adhima, maadamu umeamua kumtii Mwenyezi Mungu hautawahi kupata hasara. Ni mambo gani ambayo tutakana tutekeleze baada ya itikafu? Jambo la kwanza, ibada yote ukitekeleza ujue ya kwamba hutafanya kwa ukamilifu, lazima kutakuwa na kasoro. Na pia kando na kuwa na upungufu na kasoro katika ibada hiyo, pia wewe ukafanya makosa ndani yake. Sasa mwelekeo tunaopewa baada ya kufanya ibada yoyote ni kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Mathalan, tumemaliza kuswali salata al-fajr, imamu aliposema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, kitu cha kwanza tumesema nini? Astaghfirullah, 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 ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe kwa makosa yangu. Makosa gani na umetoka kuswali? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza juu ya sadaqa. Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Muzammil, Mwenyezi Mungu asema wa aqimu salata wa atu zakata wa aqridu Allaha qardan hasana, kisha wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama, kisha wastaghfirullah.
Hata baada ya kutoa sadaka, baada ya kuswali, baada ya kupatia deni Mwenyezi Mungu, wamesema istighfar, na ni ibada umefanya. Katika ibada ya haji umetoka Arafa, na Arafa siku nzima umesimama unamwomba Allah msamaha the whole day. Ukitoka Arafa ukienda Muzdalifa, na siku nzima umesimama wamlilia Allah nisamehe, wafanya khairi, watoa sadaka, waleta dhikr, wasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Arafa yani umefanya khairi nyingi, lakini Mwenyezi Mungu asema thumma afidhu min haythu afadha an-nasu wastaghfiru wastaghfirullah. Kwa hivyo ni funzo, ibada yoyote ukifanya lazima uombe msamaha. Kwa nini tuombe msamaha? Kwa sababu mbili. Kwa sababu katika hiyo ibada huenda ukafanya makosa nyingi, na pili, huenda ile moyo wako na akili yako na vile ulivyotaka, vile Mwenyezi Mungu anavyotaka hautafanya 100%, lazima kutakuwa na shortcomings. Ndio maana unaziba ile pengo, unaziba zile ufa, zile cracks katika ibada zako, unapiga plasta kwa kusema istighfar. Kwa hivyo tumemaliza itikaf, na leo inshallah tutamaliza ikifika magharibi kuisha, tutafute mwezi inshallah itakuwa tumekamilisha Ramadhani. Kwa hivyo leo katika ibada utakayofanya kwa wingi ni alistighfar. Kwa nini? Kwa sababu itikaf tuliyoko hapa, labda tulizungumza maneno hatufai kuzungumza, labda tulifanya vitendo hatufai kufanya, labda tulifanya mambo ambayo Mungu hapendi. Sasa unamwomba Allah msamaha, kwa sababu ibada hii ya itikaf malipo yake ni makubwa. Ibada hii ya itikaf ina khairi nyingi. Kwa hivyo unamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa makasoro na upungufu uliokuwa nayo. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza. Wasia ya kwanza ni alistighfar. Na ukisema istighfar, na tumetoa mifano katika swala, katika sadaka, katika haji, lazima uombe msamaha. Hata Imam Mahamud umeswalisha tarawih, lazima ulete istighfar, japokuwa umefanya khairi kubwa hapa. Sheikh Muhammad hayuko, naona ameondoka, lazima ulete istighfar Imam. Mimi ambaye nimeswalisha witr lazima nilete istighfar. Kweli nimejaribu kupata thawabu kuswalisha watu wengi, lakini lazima kuna makosa pale. Kwa hiyo tunaleta istighfar ili izibe zile pengo na izibe ile ufa. Wasia ya kwanza alistighfar. Kwa hivyo leo istighfari kwa ulimi wako. Jambo la pili, usiache kufanya i'tikaf, usiache kufanya i'tikaf. Miongoni mwa faida ya i'tikaf ni kwamba unahuisha moyo wako. I'tikaf ni wewe na Allah peke yako, hutaki kufanya dhambi, bali dunia ambayo Allah amekuhalalishia biashara nini yote pia hutaki, unajizuia. Kwa nini? Kwa sababu hutaki madhambi, hutaki dunia. Wasema mimi wacha nimwelekee Allah. Ibada hii usifanye Ramadhani peke yake, pia baada ya Ramadhani ufanye. Na tulisema i'tikaf aqalla muddatuhu saa, 1 hour. Ndio maana leo ukienda Masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kuna mlango pale, ukiingia ukienda kwa kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda kwa kaburi kumsalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahali alipozikwa, ukiingia kwa mlango, mlangoni inaitwa Babu Salam. Ukiingia kwa Babu Salam, katika ukuta utaona mahali moja imeandikwa, kuna alama na kuna kumbusho kwamba tia nia ya itikaf, hata kama utakuwa between Asr na Maghrib, hata kama utakuwa between Maghrib na Isha 1 hour, tia nia ya itikaf. Yani ile ukuta alama inakukumbusha, yani kamba imeandikwa pale, na hii iliandikwa kitambo katika msikiti zamani alipojengwa.
Si hii ya sasa ambayo imepanuliwa kwa nyuma. Kwa hivyo al-i'tikaf si lazima ulale msikitini, si lazima uwe umefunga. Waweza kuingia ndani ya msikiti na uzime simu, na ufanye ibada, ufanye dhikr, uombe msamaha, utie dua, ufanye khairi nyingi. Na wakati mzuri mimi nitawahusia, jaribuni muingie ndani ya msikiti siku ya Ijumaa mapema, uitie nia khutba, pia itikafu. Wazima simu, wasoma Qur'an, waleta dhikr, wasikiza khutba, ingia saa 4 msikitini. Haiwezekani waweza tu kusikiza khutba. Ukiswali asr siku ya Ijumaa, bakia ndani ya msikiti mpaka maghrib, 3-4 hours hizo. Ukiswali asr, kaa pale ulipokaa, tia nia ya itikafu, zima simu yako na kaa mbali, nenda sehemu ambapo watu hawakujua, hawatakushughulisha. Ikiwa hali ni hiyo, utakuwa ni mwenye kufanya itikafu. Ukiweza kulala msikiti, alhamdulillah. Hapa Nairobi huenda baadhi ya msikiti wasiruhusu, wanaruhusu 10 ya mwisho peke yake, siku zingine hawaruhusu. Lakini ziko misikiti hapa hapa Nairobi wanaruhusu kila siku, ukitaka kuja kulala anytime. Kuna msikiti mmoja unaitwa Baitul Mal, sijui kama umesikia. Unajua Baitul Mal? Eh? Sorry? St. Teresa ni gani? Eh? Oh, inaitwa St. Teresa. Okay. Naona nyinyi mnakuwa noisemakers. Shida yote ni hiyo, ulikuwa umelala ukaamka. Sasa ikhwani fillah, Baitul Mal wanaruhusu anytime, na nimejua kwa sababu mimi zamani tulipo baada ya kumaliza form 4 tulienda tahfidh Baitul Mal. Kuna mwalimu wangu pale alikuwa na tahfidh yake ndani ya hiyo boma, aitwa Qari Hussein, lakini sasa hivi amehama ameenda Muthaiga. Sasa tulikuwa tukilala pale tahfidh na tulikuwa tukiona msikitini anytime mtu anakuja kulala. Sasa si lazima uje jamia. Jamia ni siku za 10 na mwisho, ama kuna extension walio mkubwa security kwa kuna extension na kuna hakuna extension hata siku za 6 za Shawwal. Tayeb. Kwa hivyo zipo msikiti mwingine, lakini si lazima kulala. Kama huwezi kulala tena. Kwa hivyo tumesema tuendelee kufanya itikafu hata kama ni 1 hour, 2 hour, 3 hour, 3 hours. Kwa hivyo tuweza kuja Ijumaa msikiti mapema, ama tuweza kuja baada salat al-asr mpaka maghrib siku ya Ijumaa. Si lazima siku ya Ijumaa, siku yoyote. Usikaa mahali watu hawakujui, tia nia ya itikafu kwamba mimi nimeingia hapa, lengo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Faida yake ni nini hii itikafu? Itikafu inakupatia fursa kujenga roho, nafsi yako. Kwa nini unahitaji kujenga? Kwa sababu umeumbwa kutokana na vitu viwili. Kama mwanadamu umeumbwa kutokana na vitu viwili, umeumbwa kutokana na mwili na umeumbwa kutokana na roho. Sasa mwili na roho zikija pamoja ndio unakuwa mwanadamu, lakini roho ikitoka mwili ikibakia, basi unakuwa katika hali ambayo wewe ni mayit. Ndio maana nilitoa mfano, mathalan mimi ni Jamaluddin mbele yenu kwa sababu roho yangu na mwili ziko pamoja, lakini roho yangu ikitoka hamtaniita tena Jamaluddin, mtasema leta maiti, peleka huku maiti, si Jamaluddin tena. Sasa kama vile hii mwili iko na chakula chake na roho pia iko na chakula chake. Mwili chakula chake mnajua, na kulingana na utamaduni wako na malezi na mahali, chakula cha mwili tofauti, inatofautiana kulingana na nchi na ada na tamaduni za watu.
Sana sana biriani.
Eh?
Biriani.
Biriani. Sheikh asema biriani. Wako wengine wanapenda sima, wengine kulingana na mahali ambapo umetoka.
Lakini kwetu si biriani, biriani ni ya Wahindi shekhe. Umefanya tablighi sana mpaka umependa biriani. Tayib, alhasil, mwili iko na chakula, sasa pia roho iko na chakula, na mahali furaha hupatikana si pindi unapokula chakula cha dunia, unapoipatia roho chakula chake ambacho kinastahiki, kwa sababu mwili waweza kuipatia chakula haifai. Mathalan, waweza kuipatia nguruwe, waweza kuipatia pombe, waliyadhu billah, na hii haifai. Kadhalika kuna watu wanaipatia roho chakula ambayo haifai. Katika sababu, tapatia mfano, wengine ambao wanapatia roho chakula ambayo haifai, wanaona wanasikia raha na wanashiba, lakini hawajui inadhuru roho zao. Ni music. Unajua music sio ngoma. Mtu akisikiza music anasikia raha, lakini hiyo raha ni kwa muda mchache, ni kwa muda mchache. Anaona hiyo ndio chakula cha roho, lakini baada ya muda anaona ana dhiki. Wengine anaona chakula cha roho ni kufanya kitu inaitwa yoga. Sijui kama mnajua yoga, yaani mtu anakunja miguu hivi. Sijui kama mnakumbuka zile filamu za Jackie Chan, au mtu anafanya hivi. Mwenye kufanya hivyo inaitwa kama yoga, wanasema natuliza spirit yangu. Sasa asubuhi badala ya kuswali salatu al-fajr, anatoa mati yake, anakaa katika ile mati, anakuwa mwenye kukaa, kisha ikiwa ni mwenye kufanya hivi, akijistretch, akisema kwamba hii ni sababu ya kupata utulivu ina spirit, asema kaa hivi, breathe in, breathe out. Lakini hiyo si chakula cha roho ya sahihi. Chakula cha roho ya sahihi ni dhikrullah. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ndio maana hapa tumekaa msikitini, wallahi mimi na hakika ile raha ninayosikia na nyinyi pia mnasikia, utulivu mlionao kwa kichwa chenu na nyinyi mko nayo, kwa sababu hii ni dhikrullah. Na hii ndio mahali watu wengi wamekosea, wanafikiri utulivu na raha ya ndani ya nafsi, true happiness, maybe ni kupata shahwa, kuoa wanawake wengi. Wengine wanafikiri shahwa ni kukusanya mali, ndio waona ni furaha, kisha bado wanaona what am I missing? Ndio maana katika dunia, katika miaka ya nyuma, sijui kama bado inaongoza namba 1 dunia nzima, watu ambao wanaojiua zaidi, wanajiua, wanafanya suicide, ni watu wananchi kutoka nchi inayojulikana kama Sweden. Sijui kama mshasikia Sweden. Na Sweden washangaa, nchi inamfanyia mwananchi kila kitu, nyumba bure, kusoma bure, ukiwa mgonjwa bure, ikiwa hutaki kufanya kazi wapewa pesa, watoto wako unasomeshewa, ukizaa mtoto serikali inakulipa kwa yule mtoto, ukitaka kwenda holiday ziko hizo pesa. Sasa kila kitu anachohitaji duniani wako nao, alafu juu yake wao ndo wanajiua zaidi.
Sheikh ni
Why? Because wako na kila kitu lakini bado they are not happy. Sasa wasema hii nimejaribu, mbona sina utulivu? Hii nimejaribu, mbona sina utulivu? Lakini bado wanajiua zaidi. Limadha? Kwa sababu Allah hayuko katika moyo wao, kwa sababu dhikrullah haiko katika maisha yao. Wakaona watajaribu hii. Kwa nini utaona mtu anakunywa pombe hataki kuacha? Kwa sababu ile pombe inampatia utulivu, lakini kwa muda mchache tu. Baada ya hapo ana feel empty, hana raha. Kwa hivyo atafanya nini? Raha yake ni kwenda kunywa, atataka kuwa happy tena. The next morning ataenda atakunywa hiyo pombe tena, kisha bado baadaye akiamka kichwa inamuuma, hana raha, anataka kisha anaenda tena kunywa. Sasa inakuwa ni cycle, haishi, inakuwa ni mzunguko. Tusema ni kwa Kiswahili tunaita kizungumkuti, haiwezi kupata utulivu. Kwa hiyo maashara muslimin, wengine wanaona raha ni kukusanya mali.
Mtu anakusanya anakusanya anakusanya, anasikia raha, ni kwa ile muda tu, lakini baada ya hapo you'll feel empty. Lakini kitu ambacho itadumu na wewe ni dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana na wahusieni musiache kufanya itikaf baada ya Ramadhani, hata kama ni 1 hour. Kila wiki fanya itikaf. Ingia msikitini mapema, sema sahihi si wakati wa kufanya dhambi, sahihi si wakati wa kujishughulisha na dunia, sahihi ni mimi na Allah. Na wallahi ukifanya hii itakupatia sababu ya wewe imani yako kuwa juu. Ikhwani fillah, kumalizia, imani yetu inapanda ikishuka, na ikipanda unaona ibada inakuwa ni sahali, mambo yako yanakuwa ni sahali, stress inapungua, kwa sababu unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, unapokuwa karibu na Allah, mambo yote ambayo yanakupata duniani, mitihani inakuwa ni sahali kwako. Mara unaona tu unapenya penya, unaona ushatatua hiyo shida, ushangaa ulitatua vipi, lakini Allah anakuwezesha unapita. Ukiwa mu'min utapata mtihani, lakini imani yako ikiwa juu na ukiwa uko karibu na Allah, Allah anakupatia njia ya kuweza kupenya penya mpaka mtihani hiyo inaisha. Kisha inakuja mtihani mwingine, unaokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupatia njia, unapenya penya mpaka unaisha. Inakuja mtihani mwingine. Ndio hivyo hali yetu mpaka tukutane na Allah. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, la takhruj min al-mushkila illa tadkhul fi mushkilati thaniya, yani hautakuwa umetatua shida moja ile nyingine inakuja. Na hivi ndio tulivyo sisi wanadamu. Kwa nini ni hivyo? Kwa sababu hii si janna, hii si janna. Janna ndio hakuna mtihani, lakini duniani mtihani. Ukimaliza hii nyingine itakuja, ukimaliza hii nyingine itakuja. Sasa unapokuwa karibu na Allah na imani yako inapojengeka, basi ujue ikhwani fillah, unakuwa katika khairi kubwa sana. Khairi gani? Mwenyezi Mungu anakupatia nguvu na uwezo wa kuweza kutatua na kuweza kustahimilia, shoka absorber yako inakuwa ni kubwa. Lakini pindi unapokuwa mbali na Allah na imani yako inapokuwa ni dhaifu, kitu kidogo utaona ni kama ni jabali, mpaka mwingine kwa sababu ya kitu kidogo anajiua. Tushaona watu kwa sababu anadaiwa rent tu, mwezi huu hajalipa na mwezi mwingine hajalipa, anasema hii siwezi, anajinyonga. Kwa nini? Kwa sababu tu yuko mbali na Allah. Shida ya mwanadamu ni pindi anapokuwa karibu, asipokuwa karibu na Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kupata dhiki. Lakini ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu mambo mingi waweza kuhandle, shoka absorber yako inakuwa ni yenye nguvu. Ikhwani fillah, imani hii ambayo mnaihisi sasa, mjue kwamba mkitoka nje mtapata challenges, mtapata challenges ya shetani. Mwanzo shetani leo wameachiliwa, sio? Walikuwa wale wadogo wadogo, lakini wale wakubwa wataachiliwa. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari zao. Kwa hivyo shetani juu yake. La pili katika challenges ambayo iko ukienda nje, hasa sisi vijana tuko hapa, wanawake, kuna mtu hajui kufunga macho ama hajui kuzuia. Akipita mwanamke, hata saa zingine utaona mtu ameoa na yuko na bibi yake, mwanamke anapita anafuata tu, kama ni kijana hajaoa at least tuweza kufahamu, lakini wewe umeoa. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema shetani asiwadanganye. Ukiona mwanamke ukamfuata akakupendeza, usijishawishi na yule, kwa sababu ile kitu ambayo yeye yuko nayo bibi yako uko nayo nyumbani, wewe rudi nyumbani ufanye halali. Kuna watoto wengine hapa siwezi kufafanua, nafikiri mnaelewa, nafikiri tunaelewana. Tayeb. Ikhwani fillah, katika mambo ambayo tutakana tujue ni kwamba Tukitoka nje ya msikiti tutapata fitna ya shetani, fitna ya dunia, kufukuza pesa, fitna ya kushughulishwa, family inakushughulisha, mke anakushughulisha, kazi inakushughulisha, wazazi wanakuhudumia. Sasa hii dunia yenye kukushughulisha na watu wenye kukushughulisha, na juu yake kuna madhambi na mambo yenye kukushawishi na sheitani na fitna. How do you deal with this? Na tayari unaenda nje, ni kujenga imani yako. Imani hii lazima uifanyie bidii. Tuko msikitini hapa, kila mmoja anasikia raha, uweza kuswali vizuri, kuja kuswali salatu alfajr si shida, lakini ukitoka nje hata labda kuamka salatu alfajr inakuwa shida, wacha qiyamu layl. Shida ni nini? Imani inakuwa dhaifu. Imani hii watakana ujenge, na hii imani huwa juu. Qala ulama, al-imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani hii inaongezeka kwa kufanya taa, yale ambayo Allah anapenda. Ukiswali, ukifunga, ukifanya khair, ukileta nini, imani inapanda, inapanda, unahisi utamu, unakuwa karibu na Allah. Wa yanqusu bil ma'siyah, ukifanya dhambi ukienda nje, imani inapungua. Ukifanya nyingine, imani inapungua. Ukifanya jambo lingine, imani inapungua. Ikhwani fillah, yatakana tuwe ni wenye kufahamu ya kwamba sisi ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha akatufanya sisi kuwa Waislamu, akatufanya sisi tuwe ni waumini, lazima tujue ya kwamba ziko sababu za kujenga hizi imani. Katika njia ya kujenga hii imani ni kuhudhuria vikao vya makumbusho, mahali ambapo Allah anatajwa. Katika njia ya kujenga imani ni kukaa na marafiki wazuri, watu ambao mnashirikiana katika khairi, unakumbushana khairi. Katika njia ya kujenga imani ni kuepukana na vikao ambavyo si vizuri, vikao ambavyo hawamtaji Mwenyezi Mungu. Na pia katika njia ya kuhifadhi imani yako ni kuepukana na marafiki wabaya, rafiki ambao hamu yao wao ni kuenjoy maisha na kufanya yale ambayo Mungu asiyopenda. Lazima uwe na ushujaa, usisikie vibaya, mkate mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, keep off, cut off, kwa sababu unaokoa nafsi yako. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika Qur'ani, asema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi watu, enyi waumini, ukitaka kufaulu okoa nafsi yako na uokoe familia yako. Mwenyezi Mungu akwambia anza na nafsi yako kabla ya familia yako. Kwa hivyo utaokoa nafsi yako wewe mwenyewe, na katika njia ya kuokoa nafsi yako ni kuepukana na marafiki wabaya. Nitawatolea story kidogo mwamke kutoka usingizi. Kuna kijana mmoja katika hizi nchi za Kiarabu za Khalij, alikuwa na marafiki zake walisoma kuanzia nursery, wakasoma lower primary, intermediate, upper primary, high school, wakafika level ya university. Sasa university, kila mmoja anaenda university kulingana na career aliyochagua, different faculties, different university. Sasa wale vijana wasema, sisi tukienda university hatutapata time, na tukimaliza university itakuwa ni kutafuta kazi, na ukishapata kazi itakuwa ni kutafuta, ukishapata kazi ushapata riziki, ni kutafuta bibi, mke, ni kutafuta mke. Hivyo ndo watu wengi wanavyoishi. Kwa hivyo wakasema labda hatutawahi kuwa pamoja tena, kwa hivyo twende out one month, twende nje kidogo tukae pamoja, mwisho mwisho, kwa sababu hatujui kama tutakutana tena baada ya university, maadamu kila mmoja anaenda university tofauti. Sasa mmoja huyo alikuwa ameshika dini, si kama wenzake. Basi wakasema sawa, twendeni umra, labda mathalan twende.
Ambia mambo ya umra na nini bwana, sisi wacha tukakule raha. Hiyo kula raha ndo wakawa ndo sababu ya kuangamia. Kivipi? Wakaamua kwenda katika nchi ya Holland, na Holland ambayo pia ni Netherlands. Unaona ile madhambi au machafu unasikia iko Amerika haifikii hata 10%, haifikii hata 10% ile ambayo iko Holland. Yani ukienda Amsterdam, ile machafu yaliyoko ndani ya barabara haingii akili. Yani ukienda katika maduka za manguo hapa hivi utaona sanamu wamesimama nje, sio sanamu wamevaa nguo, ili uone hiyo nguo uingie ndani ununue. Kule unaona mwanamke uchi yuko hai, unasema nataka yule namba 3 nipatieni. Unalipo, unaenda unafanya mambo yako. Mahali pachafu wasakh. Hata kuna baadhi za barabara zinajulikana. Sasa yule akasema mimi siwafuati wale, akamwambia bwana, tulikuwa pamoja kuanzia udogo mpaka sasa, kila mtu anaanza maisha, wacha tu twende tukae pamoja. Ambia mimi siwafuati kama mnaenda mahali kama hapo. Ambia angalia bwana, wewe rafiki yetu, halafu wewe umesoma dini bwana, utatuambia namna ya kuchanganyisha swala na nini. Sasa wewe twende ustadhi wetu. Wakamchukua wakashukia hoteli. Waliposhukia hoteli wakawa ni wenye kupumzika usiku, usingizi umeisha, wakasema wacha tukazunguke. Ambaye ngoja mpaka asubuhi. Wale wakasema la, sisi tutakuacha, sisi tutatoka, hatuwezi tumelala asubuhi nzima, mchana na saizi pia usingizi tutoe wapi? Wacha tukazunguke tukaangalie mji. Katika hali ya kuzunguka, yule akakataa, akabakia ndani, akawa ni mwenye kutangulia, kubakia ndani, na wengine wakawa ni wenye kutangulia. Walipokuwa ni wenye kuzunguka, wakaona mahali kama club, yani disco. Sasa vijana hawajawahi kuona mahali disco, wakaingia wakasikia music, wakarukaruka, wakaonjaonja pombe nini, hawajawahi kuonja. Wakatoka pale, yani wanakuwa ni wenye kuchekacheka na kufurahi. Wakitoka nje wakaona ile duka la wanawake uchi, hawajawahi kuona mwanamke uchi. Wakasema tujaribu kabla hatujaoa, wacha tujaribu. Kila mmoja akajichukulia, wakachukua moja extra, akasema hoteli fulani, nenda room fulani, kuna mtu pale, hata usipolala naye hakuna shida, tutakulipa, na ukilala naye tutakupatia double. Mwanamke msherati mchafu ameambiwa hivyo, what do you think? Akaenda, akifika hoteli, akasema nimekuja for services. Sasa wale wanajua, yule akienda akarudi, akaambia yule nishalala naye. Ambia haiwezekani. Ambia hii hapa maji yake nini, akaonyesha proof. Ambia ilikuwaje? Asema niliingia pale na AC baridi, mimi nikavua nguo zangu nikaingia chini ya blanketi, akaniona tu mimi niko juu yake. Wale wakasema sasa huyu anajifanya shekha, amekuwa mwanamme, amekuwa mwanamme sasa. Wakarudi hoteli, wakifungua lift wanakimbilia kwa room kwenda kumwambia sasa umekuwa mwanamme. Wakiingia pale wanamwona amelala, wakimwamsha amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jambo la mwisho alifanya ni zinaa. Baadaye akatibiwa, akakimbizwa daktari na nini, wakiangalia kijana amekufa kwa sababu ya mshtuko. Ulama wale matabibu wasema labda kuna kitu amerealize akashtuka. Wengine wakasema labda alipoona yule mwanamke yuko juu yake akateleza, baadaye ndo akashtuka, nimefanya nini mimi? Kwa mshtuko huyo akafa. Lakini amali hiyo ilikuwa ni ya zinaa. Ikhwani fillah, marafiki wabaya lazima ukae mbali nao.
Sababu yuko mbali na Allah, na lazima uwe ni ushujaa. Hata akikwambia siku hizi umetuacha, umetutupa, bali wanaweza kukusengenya, asema yule siku hizi hataki kuja hapa. Don't care, wewe unataka kuokoa nafsi yako na adhabu. Na saa zingine shetani asikudanganye akakwambia wacha nikae na wao niwalete msikitini. Kama wajua hutawaweza, wachana nao mpaka siku ukitaka kwenda, nenda na mtu akusaidie, usiende peke yako. Ukitaka kuwafanyia dawa, chukua imamu msikiti, mwambie mimi niko na marafiki zangu hawataki kubadilika na siwezi kwenda peke yangu, twende pamoja. Unaenda nao maskani, bebe moja katika watu ambao mnaswali, azungumza nao ili upate support, lakini usiende peke yako, kwa sababu wengine wataanza kukusha wewe unajifanya umekuwa shekhe, ulikuwa ukifanya hivi, ulikuwa ukifanya hivi, ulikuwa ukifanya hivi, wataanza kukuchezea. Kwa hivyo ikhwani fillah, katika njia ya kujenga imani yako ni kupata marafiki wazuri, na njia ya kuhifadhi imani yako ni kukaa mbali na marafiki wabaya. Katika njia ambayo itakujenga kando na kuhudhuria vikao vya ilmu vya khairi ya dhikri ni kusoma ilmu. Tafuteni ilmu jamani, jaribu ujue lugha ya Kiarabu, jaribu ujue kusoma Qur'an, na lazima hii maisha bila elimu hautafaulu. You must make time ujue vipi utakavyomwabudu Mwenyezi Mungu, vipi utakavyoswali. Kwa nini nasema mtafute elimu? Kwa sababu elimu ni sababu ya wewe kupata thawabu nyingi. Una mtu anatumia njia ndefu, wewe utapata shortcut tu ya kupata thawabu kuliko ile iliyotumia njia ndefu. Tapatia mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9 alipokuwa Madina, na ikifika salatu al-asr alikuwa akienda kwa kila nyumba ya mke wake kumjulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejipanga kila wakati, hiyo wakati wa family, hiyo wakati hivi. Na baada ya Isha alikuwa akiita wake zake wote wakikula asha pamoja, kisha wanarudi, anabakia katika ile nyumba na yule mke ambaye ndio usiku wake. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita katika nyumba ya mmoja katika mke wake. Riwaya imekuja ni Zainab na riwaya nyingine imekuja ni Juwairia. Akawa aleta subhanallah, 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 subhanallah. Basi Mtume sasa, wacha nipitie wake mwingine, alafu nikirudi atakuwa shamaliza, wacha nisimkatize. So Mtume sasa akaenda nyumba ya Safia, nyumba ya Aisha, wapi akapitia, kisha akarudi, akamwona amekaa pale pale akileta subhanallah, subhanallah. Akaambia bado uko pale pale umekaa leta subhanallah. Akaambia naam. Akamwambia mimi nimekushinda kwa thawabu na nimesema kitu mara tatu peke yake, na nina thawabu zaidi kuliko subhanallah nyingi uliyosema. Nini? Akasema nifundishe. Akasema Mtume sasa akamwambia nimesema subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Mimi nimesema hii haichukui hata 30 seconds. Yeye sahabia Ummul Mu'minin amekaa pale for almost 1 hour, lakini mtu anasema mimi nimesema hiyo na nina thawabu zaidi kukushinda. Mbona faida ya ilmu? Ilmu inakupatia njia ya kupata thawabu. Faida kubwa ya ilmu, miongoni mwa faida kubwa ya ilmu si kutofautanisha baina yaliyokuwa sawa na si sawa, si ya kutofautanisha baina haki na batil. Katika faida kubwa ya ilmu ni kuweza kutofautanisha yaliyokuwa sawa na si sawa, na juu yake ni kujua katika kheri mbili, kheri gani na thawabu zaidi. Mathalan, mtu aseme mimi nataka kuingia itikafu na pia nataka kumhudumia mamangu, nitangulize gani? Ilmu itakupatia faida, utangulize gani? Ukikuwa na ilmu utajua itikafu ni kitu Allah anapenda na kuhudumia Wazazi wako Allah yupenda, so nitangulize gani? Bila shaka utamtanguliza mama, kwa sababu mama ni faradhi. Hata kama uenda haji utacancel haji, hasa ikiwa ni haji ambayo ni ya ziada, si ya faridha, utamhudumia mamako na utaacha. Bali ulama wanasema ukiwa katika swala ya sunna mamako anakuita, bali unaweza kuvunja swala ukamhudumia mamako. Sasa faida ya elimu ni kujua katika khairi mbili gani inakuja mwanzo, gani na thawabu zaidi. Mfano wa pili wa mwisho kueleza umuhimu wa elimu katika ibada, lazima umwabudu Mwenyezi Mungu kwa elimu. Tofauti ya Uislamu na wasiokuwa Waislamu ni kwamba sisi tukimwabudu Mwenyezi Mungu tumwabudu kwa elimu, mafundisho, mwongozo. Huwezi kuja na design yako ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tofauti na wengine. Wengine watamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kupiga makofi, wengine kwa kurukaruka. Hakuna invention, hakuna innovation katika dini, lazima ufuate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikiwa swala Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii nataka msikize kwa umakinifu, kwa sababu ni hadithi ambayo inatisha sana. Asema sallallahu alaihi wasallam, atakuja mtu siku ya Kiyama aliyeswali miaka 60, 60 years, 60 years, na hakuna hata swala moja Allah amekubali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 60 years. Kwa nini? Ulama Mtume sasa akajibu asema, ima hajarukuu vizuri ama kusujudu hakusujudu vizuri, anaweka mkono miguu anabeba juu. Sasa kwa faida ya elimu ndio hiyo, unaabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kujenga imani yako, tafuta elimu na usome. Dini yetu ni dini ya kusoma, haijalishi una miaka mingapi, haijalishi uko na shughuli kiasi gani. You must make time for your iman, you must make time for knowledge. Aibu mtu mkubwa hajui kusoma Qur'ani vizuri, ukimwambia fungua msahafu utafikiri ni mtu amesilimu siku mbili iliyopita. Aibu, aibu, unaambia watoto wako nendeni juzi, nendeni mkasoma madrasa, na wewe mwenyewe Qur'an hujui kusoma vizuri. Kwa hivyo lazima tutenge wakati ya kusoma elimu. Nafikiri kwa watu wafahamiana. Kumalizia, miongoni mwa njia ya kujenga imani ni addu'a, kumwomba Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu addu'a. Allah akuepushe na fitna nyingi na balaa nyingi, kwa sababu dua ndio silaha yetu. Unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wacha Allah aone katika moyo wako kwamba wewe wataka kuongoze. Kuwa sadiq na Allah, kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku ni mnyenyekevu kwake, huku unakusudia yale unayosema, you really mean it. Sio unasema ya Rabbi niongoze na bado unakaa katika upotofu. Lazima uache mambo ya upotofu, lazima umuombe Mwenyezi Mungu thabati, lazima umuombe Mwenyezi Mungu akukubalie amali zako. Kwa hivyo ikhwani fillah, nimezungumza sana, lakini hii ndio wasia kwa jumla kwa wale ndugu zetu ambao walikuja itikafu. Na tunaomba Allah tutakabalie, atusalishie mambo yetu, atuhifadhie imani yetu, atuepushe na fitna ya dunia, atuepushe na shari ya shaitani. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishie imani na ibada katika maisha yetu mpaka kufa kwetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie itikafu yetu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa kasoro iliyokuwa katika itikafu yetu. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah tusameane.
Tumesamea, meisha samea kila mtu, na nyinyi pia samea. Sote tumesamea. Mbona mnafanya hivi hasa?